Assalam TV, AmaniYaWaislam.
Hadhihi alaya, kwenye aya hii anamaanisha fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, mpaka mwisho wake. Fi hadhihi alayati, kwenye aya hii dalalatun ala ikhtisasi nabiyina bimakarimi alakhlaq, tunapata dalili ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na specialization ya tabia njema. Allah akampa mahsusi mtume wake huyu wa mwisho tabia njema. Wa min ajibi amrihi sallallahu alayhi wasallam, pia katika aya hii tunajifunza katika mambo ya kuvutia ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, annahu kana ajma'u nnasi lidawa, annahu kana ajma'u nnasi lidawai alazama. Mtume alikuwa ni mtu ambaye ana mkusanyiko wa sababu nyingi zinazomjengea mtu utukufu. Alikuwa na mambo mengi yanayompamba katika utukufu. Thumma kana, pamoja na hayo alikuwa adnahum ila tawadhu'i, alikuwa ni mtu mnyenyekevu aliyejishusha sana, kajilinganisha na watu wa kawaida. Ni mtukufu sana, lakini alikuwa kajishusha sana, anaonekana ni mwenye kujumuika, kuchanganyika na watu wa kawaida. Fakana ashrafu nnasi nasaban, mtume wetu alikuwa ni mtu mwenye nasabu tukufu, nasabu inayosifikana. Wa aufaruhum hasaba, pia alikuwa na hasabu iliyokuwa bora, uzawa wake ulikuwa mtukufu. Wa azkahum amala, katika matendo yake mtume wetu alikuwa yeye ni mbora wa kutenda mema, msafi zaidi katika kufanya amali za viwango. Wa askhahum karama, alikuwa ni tajiri wa ukarimu mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa afsahuhum bayana, akiongea ni mtu fasaha kuliko watu wote. Vyote ni vipaji vyake hivi. Wa kulluha, na yote haya vipaji vyote hivi alivyokuwa navyo, min dawai alazama, ni katika vitu vinavyomsukuma mtu katika utukufu, visukumo vya kumpeleka mtu kwenye utukufu. Kwa hiyo alikuwa mtukufu mwenye mambo matukufu. Thumma, kesha pamoja na utukufu wake, kana min tawadhuihi alayhi salam, alikuwa na tabia ya unyenyekevu, na katika unyenyekevu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana yarqa'u thawba, alikuwa nguo yake ikichanika anatia kiraka, anapashona pale palipochanika.